Imetosha. Piga kelele. Piga kelele. Fatuma Chande, njoo malizie dakika yako moja kwa haraka haraka sana sana sana. Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mtwara mjini, Mheshimiwa sana Maftaha Nachuma, karibu sana katika viwanja vyetu hivi hapa vya maeneo ya mtaa wa Mtawike. Jamani, mmemwona mbunge? Kiti mmeona tulichomwekea kiti kile, mmekiona? Anapata tabu kukapa tena kiti kinaonekana kikubwa, yeye yuko vile vile tu simple simple.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nishukuru viongozi wa chama wilaya. Nishukuru waheshimiwa madiwani, wenye viti wa mitaa wakiongozwa na mwenyekiti wa mtaa huu Mzee Madai na Mheshimiwa Tupac, karibuni hapa. Lakini kuna namna pekee kabisa niendelee kuwashukuru nyewe wana Mtwara, wana kata ya Tandika na hasa hasa nyie akina mama mmependeza, tafadhali pigeni makofi. Haki sawa kwa nani? Wasiopenda haki. Ndugu zangu, naendelea kujivunia sana kwamba mpaka leo mnaendelea kuniitika kwa wingi. Wengine hawapati watu kama hawa, uongo kweli? Ndio maana wanaumia juu ya mafuta na huu mziki hawauwezi mpaka 2020. Haki sawa kwa nani? Ndugu zangu, naomba nianze kwa kueleza mambo kadhaa. Nilikuwa katika bunge ndogo la mwezi mmoja baada ya kuhudhuria vikao vya kamati kwa muda wa wiki mbili na bunge kwa muda wa wiki mbili. Na nyie kama mnavyonijua mimi mbunge wenu ambaye mmenituma mwaka 2015 kwenda kuwakilisha kero za Wanamtwara, lakini pia kero za Watanzania, niliweza kushiriki ipasavyo katika bunge hili ndogo, bunge la miswada mbalimbali ndani ya bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo hii ninaposimama hapa na furaha kueleza Wanamtwara, nikipita mitaa ya Dodoma yote wanasema mashine ya kusini inatetea mpaka Dodoma. Wanawapongeza tafadhali wana Dodoma. Haki sawa kwa nani? Na miongoni mwa mambo ambayo tumeyapitisha katika bunge hili ndogo ilikuwa ni swala la miswada. Ndugu zangu, mswada wa kwanza ulikuwa ni mswada wa kuleta tume ya ualimu Tanzania, na mimi nazungumza hapa ni mwalimu, ni miongoni mwa watu tuliopitisha ule mswada kwa nguvu kubwa sana, kwamba Teachers Profession Board, bodi ya walimu Tanzania ina mambo mengi sana ambayo siwezi kuyaeleza kwa muda huu mfupi, lakini kwa namna pekee kabisa bodi ya walimu Tanzania ndiyo itakuwa suluhishi ya walimu kuweza kupeleka kero zao na matatizo ya walimu kutatuliwa kwa haraka kuliko ilivyo hivi sasa, kwamba mwalimu anahudumiwa na vyombo vingi. Mwalimu anahudumiwa kupitia wizara ya TAMISEMI, mwalimu anahudumiwa kupitia wizara ya elimu, kuna tume ya utumishi wa elimu, kuna mambo mengi mengi ya ukaguzi wa elimu, ukaguzi wa shule. Hata wale wakaguzi wa shule hawaeleweki wako upande gani, wako TAMISEMI au wako chini ya wizara ya elimu. Kwa hiyo tukasema lazima mwalimu aundiwe bodi maalum, bodi ambayo itakuwa ni chombo kikuu cha walimu cha kutetea maslahi ya Watanzania, hasa hasa kundi kubwa la watumishi wa serikali ambao ni walimu. Kwa hiyo wapigieni makofi walimu na tupigieni makofi sisi wabunge kwa kupitisha mswada huu ambao utasaidia walimu ambao wanafundisha wanafunzi wetu. Haki sawa kwa nani, wanamtwara? Mswada mwingine katika bunge la Jamhuri ya Muungano tuliopitisha ulikuwa ni mswada wa PPP. Mnajua maana yake wanamtwara? PPP maana yake ni Public Private Partnership. Public Private Partnership. Yaani maana yake ni kwamba ushirikiano katika kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Yaani serikali, iwe serikali ya mitaa, iwe serikali kuu, lakini kwa ujumla serikali na watu binafsi. Leo hii Tanzania tumeshindwa kutekeleza miradi mbalimbali kwa sababu serikali haiwezi kufanya peke yake. Ndio maana kuna kitu kinaitwa deregulation kitaalamu, ambapo serikali kuanzia mwaka 1980 na kuendelea, nitakuja kuzungumza huko baadaye, kwamba tuliweza kupitisha hii sheria kwamba huduma sasa kuiachia serikali peke yake haiwezekani. Ndio maana leo tunatafuta fedha na serikali hii inayoongozwa na John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa ajili ya kujenga standard gauge kutoka Dar es Salaam.
Hadi Makutopora pale Dodoma. Tunatafuta wafadhili ambao tutashirikiana nao kati ya serikali, na tunaposema serikali ni mimi na wewe ambaye unatoa kodi. Kwa hiyo pesa zetu pekee yetu haitoshi, tunataka kushirikiana na watu binafsi, then kwamba tukijenga ile reli yetu kwa kiwango cha standard gauge tutakusanya pesa nyingi sana, pesa za mizigo kuelekea nchi za Zambia, Burundi, Kongo, Zaire na maeneo mengine mengine hayo yote, ambapo sasa zitaleta kuweza kuhudumia Watanzania, kujenga mashule na nini. Sasa zile pesa za kujenga tunashirikiana na watu binafsi, ndio maana kule mwanzo kulikuwa hakuna sheria. Sasa tukasema tuweke sheria ili sekta binafsi ishiriki kikamilifu katika kuleta maendeleo ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tukapitisha mswada huu unaitwa PPP, Public Private Partnership. Haki sawa kwa nani wanamtwara? Katika bunge lililopita. Haki sawa kwa nani? Lakini mswada mwingine ambao ulikuwa ni mkubwa na mpaka leo hii kila nikitembea Dodoma mzima wananifahamu, mbunge wa Mtwara mjini, ni ule mswada wa kupitisha Capital City, kuhamisha makao makuu ya serikali kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma ambako ni katikati ya jiji. Na ulikuwa siku ya kwanza tu tunaanza bunge, na mimi ndio mtu wa kwanza kuchangia ule mswada kwa nguvu kubwa sana. Jipongezeni wanamtwara kwa kuwa na mbunge makini. Haki sawa kwa nani? Haki sawa kwa nani? Lakini kwenye ule mswada wa kuhamisha makao makuu, mimi nilipongeza kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Mtwara mjini, na niliusifia kweli kweli, kwa sababu serikali zote duniani zinafanya kitu kinachoitwa decentralization of economy, kwa maana ya kwamba kupeleka uchumi katika maeneo ya periphery, maeneo ya pembezoni mwa nchi. Sasa serikali zilizopita za Chama cha Mapinduzi huko nyuma, kabla yetu sisi, kila kitu walikuwa wanaweka Dar es Salaam. Yaani mabalozi wote duniani walikuwa Dar es Salaam, Ikulu ilikuwa Dar es Salaam, sijui ofisi zote za serikali, wizara zote, mkuu wa majeshi, mkuu wa polisi, usalama wa taifa, kila kitu, taasisi zote za umma na binafsi zilikuwa zinaishi pale Dar es Salaam. Kwa hiyo tukapitisha mswada sasa kwamba badala ya kuwa inasemwa semwa tu kwamba Dodoma makao makuu, Dodoma makao makuu, lazima kuwe na sheria maalum ya kuhamisha mji wa Dodoma, kuhamishia mji wa Dodoma kutoka Dar es Salaam, kwamba ndipo pale makao makuu ya serikali. Na mimi nilipongeza ule mswada kwa kiasi kikubwa sana, lakini nilitoa angalizo kwa Wagogo, marafiki zetu Wagogo wa Dodoma wale, si mnajua jamani eh? Hata spika na yeye ni mgogo. Haki sawa kwa nani wanamtwara? Nikatoa elimu kwa sababu tunapokuwa Dodoma unatembea barabarani, watu wa Dodoma wanakuwa kidogo hawajali sheria za barabarani, hasa wanapokatiza maeneo ya zebra. Wanaweza wakakatiza sheria ya zebra. Ndugu zangu wanamtwara, unatakiwa unapopita kwa ajili ya kukatiza eneo lako lile pale barabarani, basi usiwe lonya lonya kama wale wenzetu wa Dodoma wale. Mwingine anakatiza zebra eti kwa sababu kuna mistari pale, anaongea na simu. Anaongea simu. Gari waendesha magari wakati mwingine wamelewa, wengine wana mawazo, anaweza akawa hajakuangalia wewe, pamoja na kwamba sheria inamtaka asimame akakuburuza. Kwa hiyo lazima unapopita zebra ukimbie, ndugu zangu. Na mimi niwaombe wanamtwara mkimbie pale mnapokatiza zebra. Tuko sawa ndugu zangu? Nilitoa elimu hii ndani ya bunge na nikawaeleza lazima waelimishe Watanzania kwa kuanzia wana wenzetu Wagogo wa Dodoma. Spika wa bunge akasema mpaka mimi ni mgogo mimi. Haki sawa kwa nani wanamtwara? Kwa hiyo ndugu zangu, tukapitisha hiyo miswada mikubwa mitatu na mingine midogo midogo ambayo siwezi kuzungumza kutokana na hali halisi. Haki sawa kwa nani wanamtwara? Ndugu zangu wanamtwara, kikao hichi ni mwendelezo wa vikao vyangu, wa mikutano yangu kama mbunge wa jimbo la Mtwara, bunge kubwa liwe bunge ndogo, lazima nije kuwaeleza na kuwapa mrejesho nini tunakifanya, nini kinakuja, changamoto zetu ni nini, sambamba na kuchukua kero za wananchi katika kata zangu zote za Mtwara mjini, na hakuna binadamu atakayeweza kuzuia, kwa sababu wananchi wa Mtwara mjini wamemchagua Maftaha Nachuma kuwa mwakilishi wao.
Kwa mtazamo wangu, Icon TV ni chombo cha habari ambacho ni madhubuti, ni chombo ambacho kiukweli kinatoa habari bila upendeleo, hakibagui, hakichagui, kila mtu kwake ni habari na kila mtu kwake ni sawa. Kwa hiyo ni chombo ambacho kiukweli Kama chama cha siasa tunakipongeza kwa namna ambavyo kinatoa habari zake. Mimi nitakuwepo na katika harambee kama chama tutatoa michango yetu ya hali na mali kuhakikisha kwamba Icon TV inasonga mbele na inatimiza malengo yake kama ilivyokusudia. Waendelee na moyo huu ambao ni moyo wa kijasiri ambao hauna ubaguzi, hawajali ukubwa wa taasisi wanayofanya nayo kazi. Kwa hiyo ni moyo ambao vyombo vingine vinashindwa, lakini Icon TV imekuwa ikibalance story zake. Icon TV inatoa habari za kila mtu ambaye wanafanya naye mahojiano. Kwa hiyo neno langu kwao, wasibadilishe msimamo wao kama chombo cha habari, iwe ndio sera yao madhubuti ya kukiimarisha chombo hicho.